Interpreter is Damien Evans. Now, President William Ruto has embarked on an elaborate plan to solidify his re-election bid, kicking off a 3-day tour of Nairobi County. The move comes just days after signing a cooperation deal with ODM leader Raila Odinga, signaling a strategic push into Odinga's traditional political strongholds. As Jeff Kirui reports, the president's effort comes amid growing criticism of his administration.
Following the signing of the cooperation agreement in Nairobi last Friday, President Ruto wasted no time hitting the campaign trail, seeking to leverage the new alliance to bolster his political standing.
Tuliona juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja.
The cooperation deal signed in Nairobi has elicited sharp reactions, with critics dismissing it as a calculated political maneuver aimed at securing his second term in office amid dwindling support for his ruling coalition.
Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane.
Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja.
On the first day of his Nairobi tour, President Ruto presided over the commissioning of Kamukunji Technical Vocational College, inspected ongoing affordable housing projects in Shauri Moyo Zone A and B, and launched the Nairobi River Engineering Works.
Mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi, vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission.
His engagements in Kamukunji and Makadara constituencies culminated in a rally at Kamukunji grounds, where he reiterated his administration's plan to scrap the vetting process for issuing national identity cards. However, security experts have raised concerns that this move could pose a risk to internal security by potentially allowing foreigners to obtain Kenyan identification documents.
Tutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja, alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa.
Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya akona haki ya kupata kitambulisho yake.
Kamukunji grounds has for some time now been synonymous with the opposition, specifically the ODM leader Raila Odinga.
Hapa inaanzia kule Ondiri kule Kikuyu na inaenda mpaka kule mahali ambapo inaitwa, tunaelewana, mpaka inaenda Dandora kule kwa Falls ya Dandora kule chini, tunaelewana.
President William Ruto's visit to this venue just days after signing the cooperation deal with the ODM leader Raila Odinga, pointing to heightened political activities ahead of the 2027 polls. Jeff Kirui, KTN, Kamukunji Grounds, Nairobi County.
Na hii mradi ni mradi ambayo itapatia
The government has refuted claims that the Bomas of Kenya